Sasa Mr. President, tafadhali wewe ngojea masiku yako ishe, mambo yako tulimalizana nayo, ni 800 days inagojea, tarehe yako ni 10 mwezi wa 8 2027. Safari yako ya kwenda Sugoi hiyo hatubadilishi, na uache hasira, wewe enda kwa amani.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, ninawaomba mnikope lenu sikio niwapashe yale ambayo yametendeka katika kanda hii. Ninaomba tuweze kuangalia stori ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, haswa kipindi hichi Rais Ruto anakita kambi upande wa eneo la Mlima Kenya, mahala ambapo anazidi kuelekeza ziara zake za maendeleo. Number one, wananchi kutoka kaunti ya Meru waliamua kuexpose, kuanika kile ambacho Rais Ruto aliweza kukifanya upande ule wa kaunti ya Meru siku ya Jumatano tarehe 2 mwaka 2025 Aprili, kipindi ambapo aliweza kuelekea pale kwenye ziara ambayo rais aliweza kuiita ni ziara ya maendeleo. Wananchi wazuri waliamua kuchukua video na kunitumia, kuniambia, Mr. Eagle Ezra, I want you to look keenly into this video. Yani president anatoka Nairobi, anaweka gari mafuta, anaweka ndege mafuta, anatumia transportation ya mwananchi wa kawaida, mahala ambapo wanalala, security, pesa za mwananchi, anakuja kuzindua mtaro, pipes za maji, pipes za maji. Sitaki nisungumze mengi, angalia huyu mwananchi ama hawa wananchi wakieleza.
Guys. See, this is what the president was launching, eh?
This is what the president has been launching right now in Maua town, eh?
Eh?
You can see, you can see.
Let's show them. Let's show them. Let's show them. Let's show them.
Chukua hiyo lebo, chukua lebo.
Acha tuwashow, acha tuwa.
Chukua lebo, ni ukweli kitu imelaunchiwa leo tu.
Oh. Na washaamua kutoa hata lebo yao mapema.
Angalia, angalia.
Hey, hey.
Eh? This is what has been launched.
Hey, hey, hey. This is what our president has been launching.
This is the project that your president has been launching here in Maua town.
Come on, we love our president.
Today, today, today.
What a wonderful president do we have?
Eh?
Just see that signature.
Hiyo ndio ame launch. Hiyo ndio ame launch.
We love our president. What a great president we have.
Eh.
Look, just look at the system.
Look, look.
Come on, look. Uchukua kwani unafanya nini? Wewe toka hapa usiniletee stress zako buda. Rais ni wetu, kwani rais ni wetu?
Chukua video, chukua video.
Hii project ni yako. Wewe toka hapa bana.
Chukua video.
Eh?
Kwani simu ni yako, mkono ni yako.
This is our project.
Hapa ni kwenu.
This is our presidential project ya Maua.
Chukua video. Yes. This is your tax.
This is a presidential project.
Over 150 vehicles zimekuja zimelaunch hiyo.
Yeah.
Hiyo.
This is a project.
Hiyo. Ni ukweli ndo hii, ndo hii.
Presidential escort.
Na alipoweza kumaliza kuzindua mtaro huo, Rais Ruto aliamua kuondoka na wale ambao walikuwa wamemsindikiza wana bodaboda, eh? Wale wote ambao walikuwa wamefika kwenye mkutano wa Rais Ruto upande wa Meru, kumbe walikuwa wamelipwa, wana bodaboda wakaondoka na yeye.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala uwo yeye Kasongo mbona wewe mobali nanga
Just imagine mpenzi mtazamaji, a whole president coming all the way from Nairobi State House to launch such kind of project, mtaro na pipes. Na baada ya kuondoka, hao watu ambao unaona wamevaa reflectors ndio walikuwa wanaondoa vitu sasa kwa ground, kwa sababu president alikuwa amefika na ameondoka. So kitu cha kwanza ambacho tumegundua hapa, Rais Ruto hakukuja kufungua miradi, alikuja kutest maji aone kama ground bado ingalipo upande wake wa Kenya Kwanza. Alikuja kutest maji endapo ground ya Meru County watakuja kumpigia kura. Nyote mnaelewa kwamba Imenti iko upande wa Meru, I think watakuja, kama si Meru, Embu, watakuja kupiga kura Imenti North. Si Imenti North or South, mahala ambapo kuna huyu waziri mpya wa utumishi wa umma anawakilisha wananchi mahala ambapo alikuwa ni mbunge. So baada ya kutoka kwenye ubunge aka George Ruku, mahala ambapo Ruku anatoka, baada ya Geoffrey, not George, Geoffrey Ruku akatolewa ubunge akapelekwa kuwa waziri, kwa sababu mnaelewa by election itakuja kufanyika upande ule. So President Ruto alikuwa anaonja maji aweze kuona endapo wananchi atawaambia waweze kumpigia candidate wake watampigia kura. Number 2, kuna picha ambayo nimeweza kutumiwa kutoka upande wa Meru vile vile baada ya Rais Ruto kuondoka upande ule siku ya Jumatano. Ninaambiwa kwamba Mr. Eagle Ezra, demonstrations in Meru as Kenya Power brought a transformer for President Ruto to launch and later took it away. So tunaelezwa kwamba President Ruto katika mpango wa last mile connectivity, yani mpango wa kuwawekea wananchi umeme, transformer iliweza kutolewa mahala kwingine ikaletwa mahala ambapo alikuwa na launch last mile connectivity upande wa Meru. Wakaconnect ile transformer, nguvu za umeme zikakuja, wananchi wakafurahia, tumeletewa nguvu za umeme. Alafu baadaye wananyang'anywa hiyo transformer. Just imagine, alikuwa huko siku ya Jumatano, Alhamisi hiyo transformer ikaondolewa ikapelekwa mahala kwingi. Sasa kitu hichi kikawakasirisha wananchi, wakatoka upande wa Meru wakaenda the nearby Kenya Power Station kwenda kuandamana, na ndio hiyo picha hapo unaona wananchi hao wako hapo, na ninaelezwa kwamba walikuwa wanalalamika mbona nini yao iliweza kuondolewa, transformer ambayo walikuwa wamefurahia kwamba sasa nguvu za umeme zimeweza kukuja, biashara zitaweza kunoga pamoja na mambo mengine. Kutoka hapo ninaomba nikuchukue kwenye story nyingine ambayo inazidi kutrend nayo vile vile. Wananchi wa Murang'a County, Murang'a County, eneo bunge la Kiharu, mahala ambapo Ndindi Nyoro anatoka, waliweza kuandamana wakimkashifu Rais Ruto baada ya kuweza kumuondoa Ndindi Nyoro kwenye wadhifa wa mwenyekiti wa bajeti ya kusimamia bajeti ya pesa kwenye bunge la kitaifa. Wananchi hao wanamwambia Rais Ruto kwamba wewe tulikwisha malizana na wewe, tumebakisha siku karibu 800 hivi tukupeleke nyumbani. Hao ni wananchi wa Murang'a, mahala ambapo Ndindi Nyoro anatoka. Sio mimi nimesema. Wanasema kwamba wanasubiria siku karibu 800 hivi ambazo zimeweza kusalia wampeleke nyumbani.
Sasa Mr. President, tafadhali wewe ngojea masiku yako ishe, mambo yako tulimalizana nayo, ni 800 days inagojea, tarehe yako ni 10 mwezi wa 8 2027. Safari yako ya kwenda Sugoi hiyo hatubadilishi, na uache hasira, wewe enda kwa amani. Na tunataka tukwambie kitu moja, hii maneno yote ni wewe umejiletea. Sisi hatukukwambia uguze mambo ya health. Wewe ndio ulijipeleka huko na kelele yako. Ukaguza mambo ya health, hiyo umeharibu. Sisi hatukukwambia uguze mambo ya masomo. Wewe ndio umeenda huko mambo ya funding ya university, umeharibu. Unataka kuharibu mpaka wapi? Unataka kuharibu mpaka wapi? Na kama sisi vijana tunakuambia ufanye kila kitu, na tunajua uko na uwezo kwa sababu historia yako tumeisoma. Wewe fanya kile unataka, mtoe kwa kiti, mtoe kwa hata kwa komiti, mtoe, lakini usiguze roho yake. Tunakuomba tafadhali, sababu tunajua wewe uko na uwezo hata kufanya mambo mengine mabaya zaidi. Wewe fanya kile unafanya, enda maliza, toa kwa budget, toa Wakikuyu wote kwa komiti, lakini tunakwambia roho ya Ndindi Nyoro, roho hata tukisikia kona homa tususpect ni wewe umempea. My friend, tutaonana na wewe.
So ni kitu gani ambacho tumeweza kujifunza hapa? Number 1, President Ruto alienda kulaunch mtaro na pipes, na baada ya kuondoka pale wananchi wameamua kuuliza sasa, hichi ni kitu gani ambacho president aliweza kutokea Nairobi kuja kufanya katika kaunti ya Meru. Number 2, tumeweza kuona transformer ilitolewa kwingine ikaletwa Meru, mahala ambapo Rais Ruto alikuwa anazindua mradi, na baada ya kuzindua ule mradi wa last mile connectivity, na alipoweza kuondoka akaenda mahali kwingine, ile transformer ikatolewa. Na ilipoweza kutolewa, sasa wananchi wakaenda kulalamika katika afisi za nguvu za umeme.
Kwani ule msemo ambao uliweza kusemekana kwamba mgeni njoo mwenyeji apone haukukuwa unatumika hapa? Wananchi wa Meru walikuwa wanafikiri kwamba rais akikuja watapata nguvu za umeme, watafurahia. Wakaona amekuja ndio amewakisha nguvu za umeme, na alipoondoka transformer ikaenda. Namba 3, tumeweza kuona wananchi wa Murang'a wanasema kwamba wamemalizana na Rais Ruto. Hawakumwambia aweze kuharibu mambo na afya, huduma ya afya, hawakumwambia aweze kuharibu masomo. So wanasubiri 2027 wampeleke nyumbani. Sijui wazo lako ni lipi? Wazo lako ni lipi? What can you advise President Ruto? Continue subscribing, continue sharing our contents because you are our own boss. See you in the next video.